Karibu sana tukupitishe katika magazeti mbalimbali kurasa za mbele, kile ambacho kimeandikwa huko hii leo Septemba 8, na moja kwa moja tuanzie na hili hapa la Mwananchi kubwa, miaka 5 shambulio la Tundu Lissu, maswali kibao bila majibu. Ukimya wa polisi wazidi kushangaza, na mwenyewe afunguka kuhusu kurejea na tatizo la mamilioni yake. 38 ikiwa ni shambulio ikisema ni idadi ya risasi zilizomshambulia gari la Lissu, kati ya hiyo 16 zilimjeruhi alipokuwa akiwasili nyumbani kwake Area A mjini Dodoma. Na kwa upande wa polisi wanasisitiza Lissu ndiye pekee anayeweza kusaidia kukamatwa watu waliomshambulia, lakini mwenyewe amezungumza na Mwananchi akihoji mambo mbalimbali ikiwemo shambulio lake. Hili ndio kubwa na kwa kina zaidi utapata katika gazeti hili, lakini zipo taarifa nyingine zikisema serikali na benki mezani kujadili makali ya tozo, na ikiwa ni wiki moja tangu mawaziri wanne waliojitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusiana na miamala hiyo ya kielektroniki na kubainisha mambo mbalimbali. Kumekuwa pia na maoni ya wadau kuhusiana na hili.
Mbalimbali na wasomi wa masuala ya uchumi hayo, wakitoa maoni yao na wenyewe kuhusiana na tozo hizo.
Mwelekeo mpya bei za petroli na diesel zikishuka. Wataalam na wadau mbalimbali pia wametoa maoni kuhusiana na hili, wengi wakiangalia kama pia kutakuwa na tumaini kwa upande wa gharama za bei nyingine kushuka, kwa sababu nafahamu bei ya mafuta ilipopanda na vitu pia vikapanda.
Za bei nyingine kushuka. Vitu vimepanda kweli kweli. Kila kitu hasa mazao.
Haya, achana na Dar, Mwanza ndio mpango mzima, sababu utapata hapo kwa kina. Serikali yatangaza kiama uvujishaji taarifa za wateja, na hapa kuna mahojiano maalum na Jaji Chande akitaka mabadiliko kwa magereza na polisi. Hayo utayapata katika gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie gazeti lingine kutoka hili tuweze kuona kilichoandikwa. Hili ni Majira.
Haya, kutoka upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele hivi sasa tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Kubwa zaidi, habari kubwa inasema wananchi waridhishwa jitihada za Rais Samia ni kutokana na hatua mbalimbali ambazo amekuwa akichukua, waeleza matumaini yao huko mbeleni. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa ametembelea makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa hapa Dar es Salaam pale Lumumba pale tunasema ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi, maana makao makuu yapo Dodoma kule. Ni habari picha inaonekana hivyo katika ukurasa wa mbele. Chini ukiwa kuna habari inasema Makamba Shelley Wateta Uholanzi ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, huku juu kabisa ukiwa kuna habari inasomeka serikali yampongeza waziri mkuu mpya UK, ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Tumeona jana pia kupitia ukurasa rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza waziri mkuu mpya wa Uingereza. Upande wa kulia kuna habari pia inasomeka gari la magazeti la ua lakini pia kujeruhi, ni miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Bana, haya magari huwa yanatembea kweli kweli. Haya bana, kwa ufupi huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Kubwa zaidi linaloonekana hapo ni habari picha hiyo, lakini pia wananchi ambao wameridhishwa na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan. Na mjadala mkubwa hapo jana bana umekuwa ni kupungua kwa bei ya mafuta. Japo wengine wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba pengine jitihada zaidi zinahitajika, lakini kwa ilipofikia kutoka ilipotoka mwezi uliopita ilikuwa ni issue. Mwezi uliopita 20,000 ulikuwa unapata lita ambazo hazizidi sita, hazifiki sita, 20,000, lakini naona mpaka jana 20,000 unapata lita 7 hivi point kitu. Kwa hiyo kuna uafadhali, kuna ahueni kidogo.
Kunakuwa na ahueni, na baadaye pia tutakuwa na mjadala huo kwa kina zaidi. Kutoka Majira sasa tugeukie gazeti lingine, Nipashe. Serikali yaagiza tiba na vipimo malaria bure. Hilo ndilo kubwa. Sheria ya kulinda taarifa binafsi yaja ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa katika gazeti la Nipashe. Saratani ya kinywa janga lingine nchini, ni ugonjwa huu ambao unaonekana pia kuwa na utata. Panya Road watikisa tena Dar es Salaam na wajeruhi pamoja na kupora. Na hapa ipo habari picha ikionyesha wafanyabiashara wadogo machinga wakiendelea na biashara zao katika eneo lisiloruhusiwa nje ya kituo cha daladala cha Mbezi Mwisho, Dar es Salaam. Na hapa ilikuwa ni jana asubuhi, licha ya vibanda vyao kubomolewa
Siku chache tu zilizopita.
zilizopita, wengine wakiendelea kujenga upya meza zao za biashara. Haya, sheria ya kulinda taarifa binafsi yaja ni miongoni pia mwa haya ambayo utayapata Katika gazeti la Nipashe.
Naam, kutoka gazeti la Nipashe moja kwa moja tukatazame ukurasa mwingine wa gazeti ambalo tulitazama hii leo, na ni ukurasa wa gazeti la Habari Leo. Kubwa kabisa ni habari ambayo inasema sheria usalama mtandaoni yaja, ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kwa undani zaidi habari hii pia inaendelea ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari picha pia ni kama ambavyo unaona hapa, inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Daniel Chongolo ambaye pia wapo kwa pamoja hapa. Bila shaka ni hapo jana walipokuwa katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi Lumumba hapa Dar es Salaam, na habari picha ikiwaonyesha wakiwa kwa pamoja hapo wakiteta jambo. Habari nyingine hapa kubwa inasema bilioni 86 za jenga mahakama ya Tanzania. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo. Tanzania kunufaika miradi na miradi maeneo 8 ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, huko ndani zaidi ikisema ni kwa trilioni 70 zilizotolewa na Japan barani Afrika. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, huku juu kabisa kwa kuna habari inasema Dr. Mpango ataka sera rafiki fedha za kilimo. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Vijana mbaroni kwa kulevya na kuwaibia wanawake. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa 8. Samia ampongeza waziri mkuu Uingereza. Habari inaendelea ndani hapo, lakini pia serikali yaagiza mabasi ya shule kusindikizwa na matron ni miongoni pia mwa habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Kwa ufupi hayo ndio yanapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo hapa mbele Hilda. Lakini habari kubwa ambazo pengine ni za kijamii zaidi, kuna hii habari kuhusiana na serikali kuagiza mabasi ya shule kusindikizwa na matron. Kuna umuhimu hapa, lakini pia na vijana mbaroni kwa kuwalevya na kuwaibia wanawake. Kumekuwa kuna kamtindo kale bwana. Ukiwa unasafiri sasa hivi popote ambapo unasafiri kwenda, wakati unasafiri kuna wengine wanakuwa kazini, anaweza akanunua kitu alafu akakugawia kidogo, na uhuni wanaofanya unaweza ukamwona kabisa ananunua, lakini hata kumbe kule anakonunua pia wanajuana. Sasa unaweza ukaona mbona amenunua alafu amenigia biskuti nipige. Sasa ukipiga pale ukuta unazima, ukizima unaibiwa kila kitu. Sasa umekuwa ni mtindo ambao umekuwa una trend sana sasa hivi, lakini naona serikali imejitahidi kidogo kuzuia na kutoa elimu. Sasa hivi hata ukipanda mabasi ama ndege na nini na safari zote hizi mnashauriwa kabla safari haijaanza kwa bana, mmekutana humu kwenye basi, sawa, pigeni story na nini, lakini usile au usipokee kitu kutoka kwa mtu ambaye haumfahamu, kwa sababu unapokea unamuona kabisa kanunua, au mko naye hapa na hapa kanunua hapa, anakupa biskuti kidogo, unapiga, ukishapiga basi unakuta hakuna kitu unaelewa.
Kumbe nia sio njema.
Ukishaamka mambo yanakuwa yameharibika.
Tugeukie sasa gazeti la Uhuru. Kubwa, Tanzania ya ng'ara Japan, ndio hilo ambalo utalipata hapo. Mwanajeshi ajinyonga na aacha ujumbe ni taarifa nyingine ya Uhuru. Rais Samia apongezwa kuhusu ahueni ya mafuta. Dr. Mpango aanika mkakati kuinua kilimo. Wizara ya Ardhi yafunguka kuhusu vigogo. Rais Mwinyi atia saini miswada mitatu na Sabaya baki mahabusu na wenzake waachiwa huru. Ni hayo ambayo kwa muhtasari utayapata hapa katika gazeti la Uhuru. Sasa tugeukie chapa ya Zanzibar Leo tukimalizia. Wawakilishi waipitisha sheria yao ndio kubwa kuimarisha mazingira ya kazi. Kinana ahimiza umoja na mshikamano CCM. Mswada sheria kulinda taarifa binafsi kuwasilishwa bungeni. Hapa kuna taarifa ikisema Samia amtumia pongezi waziri mkuu mpya wa Uingereza. Waziri aiagiza ZPDC iwajenge uwezo watendaji. Dr. Mpango atoa rai kuvutia vijana na wanawake kushiriki kilimo. Na mlipuko wa surua umeua watoto 700 kule Zimbabwe.
Naam, kutoka ukurasa huo wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo tuweke nukta hapo kwa sasa.